Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. صلين متومه.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد وآل محمد.
Ndugu zangu wanajumuiya wenzangu, mashekhe, walimu pamoja na akina mama na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, innama almu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Wa yaqulu almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufik na kunipa nguvu ya kuweza kuhudhuria mahala hapa mimi pamoja na wenzangu. Nilipoambiwa kuna kitu kinachoitwa jumuiya na kitu hicho kinawakusanya watu wa madhehebu tofauti na watu wenye tariqa tofauti na watu wenye mitazamo tofauti, lakini huwa wanakusanyika pamoja wakazungumza mambo yao. Kwa kweli pale pale nilijihesabu kwamba mimi ni mwana jumuiya, kwa sababu nadhania hata kazi tunayoifanya sisi Dar es Salaam ni kazi mnayoifanya nyinyi jumuiya. Na mama zangu pamoja na mashehe, napenda la pili niwapeni hongera kwa kazi kubwa hii ambayo mnaifanya. Huenda Sheikh Jabali, sawa sawa, Sheikh Jabali pamoja na mashekhe wenzako na maustadhi wengine, huenda msione uzito wa hili jambo, lakini jambo hili ni jambo kubwa mnalolifanya.
Naam.
Dunia leo katika kitu ambacho kimekosekana na dunia inakililia ni mshikamano kama mshikamano huu mliokuwa nao. Allahu. Katika vitu vilivyopotea leo duniani ambacho kimekuwa ni tunu, na nyinyi maustadhi na mashekhe ni mashahidi kwamba misikitini tunakipigia kelele kila siku. Sidhani kama kuna mtu hapa hajahafidhi aya wa'tasimu bihablillahi jamia. Ni aya inayoimbwa misikitini, kwenye ma TV kila dakika inaimbwa, lakini wanajumuiya mmeifanya kwa vitendo, sio kwa maneno misikitini. Na mimi imani yangu naamini ya kwamba, na ndiyo imani yenu, ya kwamba Siku zote ukitaka watu wawe dhaifu, wawe hawana nguvu, wawe hawawezi lolote, jitahidi uwagawe. Ukitaka ufanye umma uwe dhaifu, utilie vijimaneno vidogo vidogo, uwagawegawe vipande. Ukashaweza kuwagawagawa watu, tayari umeshawamaliza, utawatawala unavyotaka. Na katika jambo la kusikitisha, ile unwani kubwa, yani shetani anafanya kazi, ile unwani kubwa ambayo ingeweza kuwakusanya ile umma wanaisahau, wanakamata zile anawin basita, zile unwani ndogo ndogo ambazo hizo ndizo chanzo cha kuwagawa. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Angalia maneno mazito haya, ni ndugu jamani, ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, watu wanaomuamini Mungu mmoja, Allah, la sharika la, hana mshirika, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hafanani na chochote. Ikhwa, watu wanaoamini kwamba mtume wao ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndiyo mtume wao. Watu wanaoamini kwamba almautu haq, alba'thu haq, kufufuliwa ni kweli, alhisabu haq, kuhisabiwa ni kweli. Watu hawa ndio waumini. Ikhwa, hawa ni ndugu. Watu hawa wanafunga. Na angalia maajabu ya Mungu haya. Mungu akamtamkisha mtume wake alladhi la yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio yake, akaweka mpaka taratibu za funga. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuuona mwezi, fungueni kwa kuuona mwezi. Akawekea misingi, akawekea taratibu za swala, swala tano, hakuna swala sita wala tatu wala nne, ni tano, ni dhuhur, asr, maghrib, isha, subh, ni haji. Akawekea hija. Katika kusoma kwangu na kujua kwangu, sijawahi kusoma mahala Waislamu pamoja na madhehebu zao nyingi wanapokwenda hija kuna hija mbili. Sijawahi kuona hija wanayohiji Waislamu ni hija moja tu. Arafa Waislamu wanayosimama ni Arafa moja, alhajju Arafa. Waislamu wote pamoja na rangi zao na twarika zao. Inshallah Mwenyezi Mungu sote atupe nguvu na taufiki tuweze kubarikiwa na kufanya ibada hii ya hija nzuri. Mtakwenda kuona Arafa vipi wanatwarika watu walivyokuwa na twarika tofauti. Kuna watu wanadhikiri, wakidhikiri lazima waruke juu kama vile wanavyoona ngoma za Kimasai, wanamtaja Mungu, ndio twarika yenyewe hiyo. Kuna wengine wao ni tasbihi, hujawahi kuona kwa urefu, anamsabih Mungu. Lakini mashekhe, akina mama, hao wote wanasimama Arafa moja. Kwa nini? Innamal mu'minuna ikhwa, kwa sababu ni ndugu wote. Arafa Inaanza baada ya dhuhuri, baada zawal, jua likashazama, Waislamu wote wanaondoka Arafa, wanatoka Arafa wanaelekea wapi? Wanaelekea Muzdalifa. Muzdalifa pale wakifika wanaswali, wanakuwa wamechelewa, wamefika kwenye saa 5 usiku, saa 4 usiku, wanakaa pale, hawajui madhehebu zao wala hawajui tofauti zao walizokuwa nazo. Wanakusanywa na undugu wa imani, innamal mu'minuna ikhwa. Billahi alaikum, mashekhe wakitoka pale wote huongozana kwa pamoja asubuhi. Wakifika Mina, kazi ya kwanza ni kupiga Jamratul Aqaba, shetani mkubwa. Inafanywa na Waislamu wote pamoja na tarika zao na tofauti zao. Adui anajua nguvu hizi za jumuiya na nguvu hizi za kukaa pamoja, anazijua. Watu wanaokaa pamoja, watu wanaokusanywa ni imani moja, wana nguvu za hali ya juu. Mimi naamini kwa imani kubwa ya kwamba kuna matatizo mengi ya Waislamu mtaweza kuyatatua baadaye kama Mungu atawapeni nguvu na taufiki, jumuiya hii itaendelea na itabakia, kwa sababu udhaifu tuliokuwa nao uliotukumba kama Waislamu ni kwa sababu ya vikundi vikundi tulivyokuwa navyo, vikundi ambavyo ma anzala Allahu biha min sultan, wala si vya Mungu. Mungu ametupa jina moja zuri la kupendeza, Almuslimun, Waislamu. Tumezitoa wapi shiari ndogo ndogo hizi? Huyu ni Sunni, huyu ni Shia, huyu ni Kadiani, huyu ni tarika fulani. Unwani moja tumepewa nzuri ya kupendeza, huyu ni Bohora, huyu ni Ismailia. Unwani moja nzuri ya kupendeza, Almuslimun. Maamkizi yao mamoja, salamu, kila kitu chao kimoja. Kwa nini? Kwa sababu ni ndugu. Nguvu ziko kwenye umoja wenu. Mimi naamini kwamba mengi mnaweza mkayafanya kwa sababu ya jumuiya hii. Na kwa kweli nilipokaa nikaona mahudhurio haya niliyoyaona pamoja na kazi tunayoifanya Dar es Salaam kama inayofanana na hii, lakini pia nimeingia wivu, nikasema kwa nini na sisi Dar es Salaam sehemu zetu hazina vitu vizuri kama hivi? Raha iliyoje! Watu wamekaa pamoja, wanazungumza mambo yao, tofauti zao ndogo ndogo zile wamezizika ardhini, si muhimu, kwa sababu wana lengo kubwa. Na mwisho nataka niseme maneno haya mazuri sana. Katika kusoma kwangu Uislamu nimeona vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, mahubiri ya Mtume, dawa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yote katika maisha yake, rakiza yake na asasi yake ilikuwa ni umoja. Allahu akbar. Soma historia ya Mtume, tarkizi yake Mtume kutoka asli ilikuwa ni wahda, umoja. Mtume hakuwahi kulingania kuwagawa watu hata siku moja, wala hakuwahi kulingania vita hata siku moja, wala hakuwahi kulingania kuwatenga watu hata siku moja, wala hakuwahi kulingania kutamka lugha chafu ili za kuwafanya watu wasiwe karibu na wewe hata siku moja. Lugha zake Zilikuwa ni lugha za kukusanya watu, si lugha za kuwagawa watu. Na mifano hii iko mingi mno. Hili la kwanza. Kwa hivyo jumuiya, kazi mnayoifanya, mnafanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili la kwanza. Lakini la pili muhimu nalo hili, ushindi wa Mtume wapi ulikuwa ukipatikana? Soma historia vizuri. Ushindi wa Mtume na masahaba wa Mtume walishinda pale walipokuwa kitu kimoja, lakini sehemu yoyote waliotengana wakakhtalifiana walishindwa. Chukua mfano wa vita vya Badri na vita vya Uhud. Mshikamano waliouonyesha kwenye vita vya Badri wakapata ushindi wa maajabu na kupita kiasi. Mtengano waliouonyesha vita vya Uhudi wakashindwa. Kwa hiyo mna vitu viwili vikubwa ambavyo mnavifanya ndani ya jumuiya. Mwisho, baada ya kuyasema hayo, nataka niwatahadharishe wanajumuiya. Wanajumuiya, nyinyi mmeamua kukaa na Waislamu wa rangi zote. Hamuangalii madhehebu ya mtu ni yapi. Mnaangalia, je, huyu ni mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akiwa na hilo, nyinyi mnakuwa ni ndugu yenu. Hilo jambo ni zuri na ni jambo la kupendeza, lakini mjue kwa sababu mnafanya jambo la Mungu, ili jambo lenu litakuwa na litakuwa kubwa. Likishakuwa kubwa, na hii ndio pointi yangu muhimu, likishakuwa kubwa, Bwana Jabali, huko nyuma mashetani hawatowaacheni. Hawa watakuja na chokochoko ndogo ndogo, na watakuja wakati mwingine hata na misaada mikubwa tu, kuhakikisha kwamba wanalitoa hili jambo la jumuiya kwenye mwelekeo wake, kulipeleka kwenye mwelekeo wanaotaka wao, kwa sababu umoja hautakiwi. Mkiwa wamoja, hao waheshimiwa huko nyuma maslahi yao hayakai vizuri. Kwa hiyo hili napenda nilizungumze, nitoe kama changamoto, nitoe kama tahadhari ambayo muisome mapema. Jambo hili ni la Mungu. Jambo hili ni la Mungu, na Mtume amekusha sema ma kana lillahi yanmu, jambo ambalo ni la Mungu hukua. Nataka niwaeleze kwa haraka haraka, Dar es Salaam kuna jumuiya ya Jaha ambayo bila shaka hapa Arusha nadhani itakuwa inatawi au ipo. Walianza watu wachache kwenye jambo la kushughulikia wagonjwa mahospitalini. Limeenea nchi takriban mikoa mingi hivi sasa. Dar es Salaam ndiyo makao makuu. Lina nguvu kubwa sana hili jambo, na limekuwa linafanya kazi kubwa. Lakini moja ya changamoto inayokabili ndio hawa, huu adui inaokuambia watu wanaokuja nyuma kwamba kwa nini lisiwe hivi, kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Mimi naomba nisiwe mzungumzaji mrefu, langu lilikuwa ni hilo ni dogo la kuwapongezeni kwa kitendo cha kukaa pamoja kama jumuiya, na mimi nawaombea Mungu kwa kweli, kwa baraka ya mitume wote waliotumwa na Mungu na kwa sharaf ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kwa utukufu wa mitume wale ulul azmi waliotumwa na Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za hao jambo hili alilinde na alikuze. Jambo hili aliondolee aina zote za fitna na aina zote za matatizo. Mwenyezi Mungu, jumuiya hii imewakusanya watu kwa kufuata taratibu za Mungu anavyopenda.
Mungu umeelekeza umoja, tunakuomba ya Rabbi kwa baraka zako na kwa utukufu wako umoja huu Mungu upe nguvu. Mwenyezi Mungu, kila palipokuwa dhaifu basi udhaifu huo uondoe, na Mwenyezi Mungu aina zote za matatizo zitoe kwa jumuiya na wanajumuiya yote wasimame katika njia unayopenda wewe. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim tub alaina ya Allah ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.
نبينا